Mimi ni mtu ambaye najipendaga mwenyewe, najikubali. Kwa hiyo nimzungumzie mtu mwingine kama vipi? Mimi nina jina na brand, kwa hiyo nikimzungumzia mtu na yeye atabrandika kupitia mimi, ndio maana sitakagi kuzungumzia watu.
Ndio maana nataka kumzungumzia.
Wanizungumzie wenyewe, la mimi kuzungumziana no. Yaani mimi naweza nikasema ile chali yangu ni mkorofi, ana roho fupi sana.
Ana roho fupi sana.
Ndio maana ameshindwa kukaa na mke wake. Kitu kingine anapenda wanawake sana.
Anapenda wanawake sana. Labda kupenda wanawake labda ndio kilimfanya mpakaje kwako.
Inawezekana, lakini mimi hajanitokea kwa kusema tupendane.
Ni urafiki.
Ehe. Ni urafiki na inaweza ikawa alinitokea nikamkataa ikaenda hivyo, ni siri yangu. Na sijasema hivyo.
Labda
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
kwa tuko penzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe kwa mara nyingine tena, uko nami Kudra Bid Camera kiwa pa Big Brother Boaz. Na kwa siku ya leo bana, ni siku ambapo imefana, nimekuletea mmoja wapo mtoto mzuri ni MWAJEY, na kwenda kupiga naye story moja mbili tatu kufuatana na hapo nyuma tulikuwa tushaishi naye. Tukaona kwa siku ya leo hapa tuishi naye tena kwa mara nyingine kupiga story moja mbili tatu kwa yale mazingira hapa kwetu. Bana, hapa ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Fanya umegusa kipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, tukumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi, na pia usisahau kushow love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram, utakumetisha zaidi. Inakuwaje dada?
Poa.
Uko poa? Nje vipi?
Fresh.
Umepoa sana.
Sijala bado na njaa.
Au jala? Vipi kwanza kwa siku wagu unatumia kama wagu unagharimika kama kitu cha shilingi ngapi kwa kutumia kama chai?
Kutumia kama chai 10,000.
10,000. Na siku ya leo imekuwa hola. Kwa nini?
Amna, nilikuwa sipo ndo maana sijaandaa.
Kwa haujaandaa. Lakini umependeza dada.
Asante.
Asubuhi asubuhi unamtoka ama vipi?
Amna, nimekaa tu.
Umekaa tu. Labda wagu unapendelea sana ukiwa nyumbani we umepoa ama vipi?
Ehe, hiyo kama hivyo yani.
Lakini kichwani hapo si haba, gharama shilingi ngapi?
Tena gharama ndogo sana.
Gharama ndogo ndogo sana.
Yani gharama ndogo sana.
Kama shilingi ngapi?
20,000 tu.
20,000. 20 ni 20,000 hela ndogo hiyo hapo.
Ndogo sana maana nilipewa ninunue pipi.
Kuna watu mtaani huko wanapambana ili wapate 20,000 lakini wanasema ni hela ndogo sana. Inakuwaje hapo?
Ni hela ndogo sana. Kwa sababu nikipewa kama hela ya pipi mimi naidharau. Aliyenipa 20,000 alinipa ninunue pipi. Big G. Jojo.
Labda nikuulize swali moja ambalo labda linaweza kuwa ni la kizushi. Dadangu, ushagawahi kutumia mkorogo?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Na rangi yangu ya uasilia.
Unajiamini? Labda ni yupi ambapo unajua ashagawahi kutumia, anatumia mkorogo? Hapana, ashagawahi anatumia.
Wengi tu wanatumia mkorogo.
Tutajie wawili ambapo unawajua.
Wengi wanatumia mkorogo, wengi. Yaani siwezi kuwataja inakuwa ngumu. Tena nikitaja wawili nitakuwa nimewabagua.
Kutoka mabagua, maana ni wewe.
Maana ni wengi. Yaani nasema wengi wengi tofauti na mimi tu.
Hivi MWAJEY, unajiamini kwa uzuri wako?
Mimi ni mzuri.
Ushawahi kutukana kwamba ule pale sura mbaya sijui nini?
Wapo ila sio wengi. Yaani wanaosema mimi ni mbaya ndo wadogo kuzidi wanaosema mimi ni mzuri.
So wengi sana. Ila ya camp sasa hivi unaonaje kwanza?
Inaboa sana. Sema tu ndo hivyo, ndo nyumbani tunaishi hivyo hivyo.
Ni sehemu zipi ambazo unaona zinaboa sana?
Kwenye hapa kempu.
Yep.
Pote tu.
Pote tu pameboa. Labda tunaweza tukaamsha kambi yetu kiaje kwanza, kwa kivipi tukaamsha kambi yetu sisi kama vijana?
Amna, kwanza kambi yetu inajitahidi kuchangamka, ijapokuwa imepoa lakini inajitahidi, sio kama kambi zingine. Hapo niipe okay kabisa 100 kwa 100. Ila tunasema inapoa kwa sababu ukitoka ukirudi ndio utajua kambi imepoa. Ila ukiwa humu humu unaona inachangamka tena kuzidi hata kambi zingine. Niseme hivyo tu.
Toka siku asubuhi leo, labda ni chatting ipi ambapo ushaipata ni mbaya kwako, ambapo ulipokea kwa ubaya?
Sijapata hata moja.
Hujapata hata moja. Tuambie moja.
Ipo.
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 Kama ipi hivi?
Mubabangu nimemtumia message nikamwambia niambie, akaniambia eti sina neno, sijaisikia vizuri.
Hujasikia vizuri. Labda kwa mara ya kwanza ile unamvutia, ama ndio ilikuwa tu ndio mara ya kwanza asubuhi asubuhi tunamvutia waya kumwambia kwamba inakuwaje huko?
Amna, mara nyingi waga tunachati, nikimwambia niambie nakupenda mamangu nini mambo mengi, lakini leo ameniambia hana neno.
Hana neno lolote.
Hajaniingia vizuri.
Labda ni jina lipi ambalo wagu unapendelea sana unakuita?
Mimi ananitaga mamangu.
Kwa nini awe nakuita mama yako? Hakuna jina lingine ambalo unapendaga?
Ananitaga mamangu au mke wangu.
Mke wangu. Hivi unaona ni heshima ipi kati ya kuitwa mke ama mama?
Zote ni jina kubwa.
Zote ni jina kubwa sana. Ila siku hizi hapa tunaona sana, tunaona ulikuwa na mazoea makubwa sana na Wizzy Gang. Labda ukaribu wenu kwanza umetokana na nini na mlijuanaje kwanza?
Wizzy Gang ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako.
Rafiki yani ni mtu wangu wa karibu.
Mtu kwa karibu. Labda ukaribu ulianzaje kwanza?
Ulianza gaje?
The first mnakutana.
Kwanza mimi Wizzy Gang nilikuwaga namjua tu. Nilikuwaga namfahamu tu kumjua, nilikuwa namfahamu. Nasema tu yule pale ndo Wizzy Gang na yeye ananifahamu yule pale ndo MWAJEY Mashepu basi. Ila ilitokeaga siku moja akanitest kwenye message, vipi, safi, mzima eh. Nikamuuliza wewe ni nani? Ndo akajitambulisha unaongea na Manyoko hapa, Wizzy Manyoko. Nikamwambia oh haya basi poa, niambie fresh. Ndio tulikuwaga tuna mazoea hivyo. Ya, akawa anakuja hapa nyumbani anatuangalia, anaenda
Na mpaka leo.
Na mpaka hivi ndo tuna mazoea hivyo hivyo. Kwa kuna mpira tunaenda mpirani tunarudi. Kwa hatuna ukaribu wengine wote wa kimahusiano tofauti na ukaribu wa kawaida tu.
Wizzy Gang tunaelewa kwamba ni star mkubwa hapa kwetu na amefanya kazi na aliwaga kuwa msanii mkubwa na akafanya kazi kaenda zaidi. Labda pengine kipindi hamjajuana ulikuwa unapenda sana sanaa yake anayoifanya muziki ama vipi?
Nilikuwa naikubali maana mimi wasanii wote hapa kambini nawakubali. Na yeye pia akiwemo.
Labda hiyo kwa mara ya kwanza amekutesti, ulijisikiaje kwanza kuwa ni Wizzy Gang ambapo unachati naye?
Mimi niliona ni kawaida maana wasanii wengi tu wakubwa wa hapa hapo wananitestigi, naona kawaida.
Kwa kisi mna ukaribu Wizzy Gang hizi siku mbili tatu hapa tumeona kwamba hayupo kwenye ndoa. Hayupo kwenye ndoa sasa hivi anaishi tu hivyo hivyo. Labda pengine ungetuambia kwa sababu una ukaribu naye, ni kitu gani ambapo kipo kati yeye na ndoa yake? Ni kitu gani ambapo kipo pale kwa sababu mna ukaribu siku hizi?
Yaani mimi naweza nikasema yule chali yangu ni mkorofi, ana roho fupi sana.
Ana roho fupi sana.
Na ndio maana ameshindwa kukaa na mke wake. Kitu kingine anapenda wanawake sana.
Anapenda wanawake sana. Labda kupenda wanawake labda ndio kilimfanya mpakaje kwako.
Inawezekana, lakini mimi hajanitokea kwa kusema tupendane.
Ni urafiki.
Ni urafiki na inaweza ikawa alinitokea nikamkataa ikaenda hivyo, ni siri yangu. Na sijasema hivyo.
Yeah. Labda kuna mtu kakaa chini hapo anasema kwamba chanzo cha ndoa ya Wizzy Gang kuwa matatani ama kuwa tu ipo sasa hivi ipo ipo, chanzo ni wewe. Labda urafiki wenu unaweza ukasababisha kwamba ndoa yake ikawa imekuwa kama hivyo ambavyo ipo sasa hivi.
Hapana, siamini hicho kitu.
Amini hicho kitu. Labda tu toka mjuane ndo mizozo ilianza kwenye ndoa yake. Sisi hatujui.
Hamna, kwanza mimi nimefahamiana na Wizzy Gang kashaachana na mke wake hapo. Ndo nimeanza kufahamiana naye. Hatujachukua muda mrefu tunafahamiana. Kwa ni ile tu kwa kupiga piga story na kuwa namchokoza, bwana nimesikia mke wako ameenda kwao hivi na hivi Ndo nikawa najua jua, na pia nilivyokuwa naishi naye, yani kipindi hichi kifupi ambacho nimeishi naye ndo nimemgundua kidogo zaidi. Kidogo yananilia tabia yake.
Ya tabia yake umeigundua vile.
Kagundua kuwa ni mtu ambaye anapenda wanawake sana sana sana. Kwa hiyo so unajua sio wanawake tunavyokuaga kwa wanaume zetu. Ukiwa unapenda wanawake sana inakuwa ni ugomvi kila siku. Hiyo inaweza kuwa ni sababu, ila mengine unajua wenyewe ndani mwao, mimi sijui.
Labda sisi hatujui, ushagawahi kukaa naye chini ukampatia ushauri wowote ule kuhusiana na ndoa yake?
Ya nishagawahi kuongeaga naye vya kuhusiana na mke wake. Ila yeye kitu ambacho alinijibugia alisemaga kwamba tu sasa kwa nini tunaingilia mambo ya watu lakini sijui.
Kwa nini hapo wewe unahofia kuingilia kwenye hayo mambo sana au vipi?
Haya nihusu. Msije nikaonekana najua sana.
Lakini tukiachana na hayo, Wizzy Gang alikuwepo kwenye group nzima la After All Brand na pale alikuwepo na Araton. Lakini siku hizi mbili tatu tena tunaona pale kuna ugomvi, hawapo pamoja. Labda shida nini vile?
Yaani shida kila mtu anajikuta yeye ndo anajua kuzidi mwenzake. Niseme tu hapo.
Kila mtu anajua kushinda mwenzake. Wewe kama wewe ukiangalia kati ya Wizzy Gang na Araton, yupi anaua?
Wote nawakubali.
Wote unawakubali. Hakuna ambapo unapendelea.
Hakuna.
Labda ni kazi ipi ya Araton ambapo uliwaga kuipenda sana?
Kazi zake zote waga nazichukulia kawaida. Sizipendi, sizichukii.
Wazipenda usichukie.
Wizzy Gang naye kazi zake sizipendi, sizichukii, iko zipo kawaida tu.
Unapenda zote kazi zao au vipi? Eh bana, hapo ndo MWAJEY Mashepu kama unavyosikia hapo anavyoongea. Eh bana, anasema kati ya Wizzy Gang na Araton ni watu wawili ambapo wanapenda, kila mtu anataka kuwa juu ya mwenzake, na ni watu ambapo wanafanya tu kazi vizuri. Labda tungetaka kujua sasa, labda kwa sababu una ukaribu nao, fujo fujo, tukiachana na kila mtu kutaka kuwa juu ya mwenzake, labda kuna kitu ambacho kilisababisha hapa kati.
Hapo sasa ndo sijui.
Hapo sasa ndio ujue,
Mimi najua tu ni hicho, yani kila mtu anataka ajiweke yeye ndo kashajua kuzidi mwenzake.
ndio kashajua kuliko mwenzake. Lakini sasa kufuatana na hivi gisi ambavyo wameachana, maana tukiangalia sasa hivi hapa Araton kutoka After All Brand, kuna dogo fulani sasa hivi yupo pale After All Brand na washatoa kazi pamoja na Wizzy Gang. Araton ashafanya kazi kule pamoja na niseme kwamba na rapper fulani hivi alishatoa kazi. Sasa kufuatana hivi kutengana kwa Araton na Wizzy Gang, unaona kazi itakuwaje kwanza kati ya wao wawili kwa jinsi ambavyo walikuwa wakifanya kazi hapa nyuma na zinaenda viral na wanafanya vizuri?
Kwanza kitu kimoja ni mponde kwanza Wizzy Gang kitu kimoja. Wizzy Gang hawezagi kazi za kupiga mwenyewe.
Aweza kazi
Kila mtu anajua hicho kitu. Yaani yeye hawezi akatunga wimbo akaimba mwenyewe mwanzo mwisho, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo support na ile na zile collab. Ehe, zile ndo zinakuwa zinaendesha kazi yake zaidi sana. Kwanza hata mimi mwenyewe hapa siwezi nikamkubali kwa kusema eti aimbe mwenyewe wimbo mwanzo mwisho bila nani nani. Ila ile yeye ndo anachana, wengine wanaimba hivi inakuwa inampeleka zaidi.
Umesema kwamba ukaribu wako na Wizzy Gang haijawahi kutokea zile kusema kwamba Wizzy Gang anataka kukuchimba vile kama vile anataka kumendea kama kutoka nawe kimapenzi. Labda tujue kwako wewe, haujawahi kutaka kutoka kimapenzi na Wizzy Gang?
Hamna, yeye ndo ashawahi ila mimi sijawahi.
Umeamua kusema kwamba yeye ndo ashawahi.
Yeye ndo ashawahi kutaka kutoka na mimi kwenye mahusiano ila mimi
Haujawahi kabisa.
sijawahi.
Labda kwa mara ya kwanza anataka kutoka nawe kimapenzi, labda ni neno gani ambalo labda alikuwa anakuja nayo sana ukajua kwamba huyu jamaa mbona amefikia huko?
Aliniambiaga tu neno moja, nakupenda na nataka nikuoe. Nakupenda na pia nataka nikuoe. Sasa mimi nikasema wewe ambaye ana wanawake karibia ngapi? Mimi siwezi. Kwanza mimi siwezi nikadate na mwanaume kama Wizzy Gang. Sio kwa ubaya, ati ana muonekano mbaya wala nini. Shida tu mimi nakuwaga na wivu.
Unakuwa na wivu. Wivu unakusumbua sana.
Sasa yeye ni mtu ambaye anapenda wanawake sana. Hapo ndo tunashindana.
Labda tujue kitu kimoja hapa kati. Ushagawahi kuambiwa hili neno, labda ni neno ambalo lipo sana, lipo sana niseme ulimwenguni pote. Ushagawahi kuambiwa na wanaume wangapi nakupenda? Na ikawa ni rahisi sana kuambia kuwakubalia.
Ni wengi ambao wananiambiaga ila wadogo ndo nawakubalia.
Wadogo ndio nawakubalia. Ushadate na wanaume wangapi?
Sijui.
Haujui.
Kanisha date na wanaume wangapi?
Yeah.
Sijui.
Haujui kwa sababu gani?
Yaani sijui, siwezi kuhesabu.
Bora
Toka binti mpaka hivi nikaolewa nikatoka nini?
ungeweka list hapo ili uandike background yako kama ni mie.
We kama ni 100. Sijui.
Sawa, umesema kwamba ushawahi kuambiwa nakupenda na wanaume wengi. Katika hao wanaume wengi ambapo ushawahi kuishi nao kwenye mapenzi na ukadate nao, labda kuna mmoja ambapo alikuvutia sana, ukatamani mpaka time hapo ungekuwa naye.
Wapo wawili ambao washawahi kunivutia na nikatamani mpaka niwe nao. Na umoja ndo nilibahatika kuwa naye, mwingine kawa kama hivyo kisicho riski.
Kwenye mapenzi utasikia kwamba nakupenda kwa moyo mmoja, sawa, na wewe unakubali nakupenda kwa moyo mmoja. Lakini baada ya siku inakuja kuisha, sawa. Tuseme kwamba sasa yule ambapo ulimpenda kwa moyo mmoja, amekuja mwingine umempenda, kweli una mioyo mingapi wewe?
We, kwanza mimi sinaga moyo wa kupenda tena. Ni ile tunafurahishana. Yaani mimi nampokea mtu kadri atakavyojilia. Yaani vile unavyokuja na mimi ndo nitakupokea.
Tuachane na ile la Wizzy Gang. Umesema kwamba Wizzy Gang ni mtu wako wa karibu ambapo mnaishi naye kama tu marafiki na akiwa ni msanii. Labda kuna mwingine msanii ambapo wangu unapenda sana uwe naye na karibu hujapata hiyo nafasi.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna hata mmoja. Ni Wizzy Gang tu.
Huyo tu ndo nina ukaribu naye, wengine wote nawafahamu akina Stone Wizzy, akina nani, wote ni watu wangu wa karibu na wenyewe pia.
Akina Stone Wins. Unapiga tu zile stories za kawaida.
Nawachukulia kama mabraza.
Labda tutegemee lini kuonekana kwenye wimbo wa Wizzy Gang? Kwa nini?
Sio rahisi.
Sio rahisi sana. Kwa sababu gani kwanza usionekane kwenye wimbo wa Wizzy Gang?
Na kwa sababu gani nionekane kwenye wimbo wake? Kwanza naonekana kama nani? Kama video queen, dancer au tu nionekane yani na mimi nimejipitisha. Nimepitisha makalio yangu makubwa hapo.
Yote yanawezekana. Uonekane kama video queen, tuone makalio, yote ni poa tu. Inategemeana.
Sidhani inaweza ikatokea ila hatujawahi kufikiria kuhusu hicho kitu.
Ushawahi kualikwa kuonekana kwenye video fulani ama ya wimbo fulani tu ukakataa?
Tena nyingi sana.
Ushaga tamani kuwa video queen?
Sijawahi kutamani kuwa video queen.
Kwa nini?
Siwezi. Zile issue za video queen zile mimi siziwezi.
Hauwezi. Labda ni issue gani ambazo zinapitika kwenye video queen au huzipendi?
Kwanza mimi siwezi kuwa video queen kwa sababu video queen ndo mtu ambaye anachezeshwaga vibaya sana kwenye nanili, kwenye mziki.
Kwenye muziki.
Yeye ndo anachezeshwaga vibaya sana, mara kushike makalio, mara kuvalishe nguo ya umu, mara a.
Neno moja kwa video queen.
Mimi tu niwape pole sana. Sema ni kazi. Sijui wanapewaga shilingi ngapi kama wenyewe ndo wanapataga hela kubwa kuzidi wote, ila sio kazi nzuri sana ya mtoto kupendelea mtoto wa mtu kufanya.
Tuseme ndio imetokea kwako opportunity, umepata mchongo mkali wa hela ndefu sana. Ila tu uonekane kwenye video kama video queen, utakatia opportunity.
Kwanza anawauliza kwanza wanataka mimi nikae mle kama yani nikaaje, nivaaje, nikaje, je nitashikwa shikwa au vipi?
Cha kwanza utaangalia hela kwanza ikoje kwanza. Urefu wa hela.
Yaani mimi hata iwe hela kiasi gani, maana zile hela zao ndio zinasababisha hadi watake hata kuingiza vidole.
Eti kufanyeje?
Wataki hata kuingiza vidole kwa sababu ya hela yao kubwa.
Bana umeua sana. Sasa hivi hapa tuseme kwamba mtaani kuna kasumba kwamba madada hapa kwetu hamjui kuoga. Imekaaje kwako? Sijui kama kwanza ulisikiaga hiyo. Au tuseme kwamba wadada wa kempo hawaogagi.
Eti wadada wa kempu hawaogi.
Yep.
Labda wengine huko, ila mimi naoga.
Unaoga.
Labda wengine huko.
Labda kuna kitu fulani ambapo alitaka kumaanisha ambacho sisi hatujui, ila kwa nyewe wanawake mnaweza kuwa mnakijua.
Wadada wa kempu.
Ilikuwa kama fumbo.
Wadada wa kempu hawaogi, ila wanafanyaje?
Hawaogi. Sijui sasa tu ni zile tu kunao kwenye miguu mnakuwa mmelala ama vipi?
Sasa mbona hizo sio issue za wanawake jamani? Labda wanaume ndo wanakuaga hapo hivyo. Kwanza wanaume ndo wachafu wa kwanza hapa. Wanaume wanatoka wanapiga zoezi huko, anafika na anawazake miguuni, anaosha nywele, anaenda.
Anaruka na. Labda tuende kwa hii nayo. Labda dadangu, ni nguo aina gani unaweza ukavaa?
Mimi nguo zote navaa, ikinipendeza naishi nayo.
Unaishi nayo. Ushawahi kutukana mtaani kwamba hichi kisa umevaa suruali?
Hizo changamoto hizo tunakutanaga nazo nyingi yani. Za kuambia ukavae suruali, mtoto wa nani yule mbona anavaa hivi? La. Kila mtu na maisha yake.
Ni msanii gani wa kike sasa hivi unaruka naye kwa maeneo hapa kwetu camp, akifanya kazi unapenda sana na unapenda jinsi ambavyo anavyofanya kazi zake?
Mimi msanii mmoja wa hapa kempu, huyo mmoja ambaye namkubaliki ni Zu.
Zuchu.
Ila sio eti nakubali eti nyimbo zake wala, yani nauaga nakubali msimamo wake.
Anakuwa na msimamo upi ambapo wewe wago unaupenda?
Ni mtu ambaye ni demu ambaye yupo tofauti na mademu wengi wasanii wa hapa kambini. Kwa sababu ni mtu ambaye anajua kulinda brand yake.
Anajua kulinda brand yake.
Dogo Zu sijawahi kumkuta kwenye sehemu ya starehe yoyote. Kama ya kinywaji, cha pombe, nini sijawahi kumkuta. Sijawahi kumkuta na kikundi cha wanaume tofauti na kile kikundi ambacho anafanyaga nacho kazi. Sijawahiaga kusikia sijui ma nini ya ma interview ya yeye, sijui Dogo Zu ndo anatoka na huyu, sijui Dogo Zu anatoka, sijawahi kusikia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinafanyaga mimi nimkubali sana ule dogo.
Unamkubali sana. Msanii ambapo umesema kwamba umetaja sifa zake nyingi hapo tumezisikia. Labda kuna wengine ambapo wago unawaona na hizo tabia.
Tena wengi sana nawaonaga.
Kama kina nani vile?
Wengi. Siwezi nikataja ila wanajijua, nisilete ugomvi, ila wanajijua yeye.
Wanajijua. Kama kwa sasa hivi hapa tukiangalia kuna wasanii wa kike kabisa. Sasa hivi kuna Huba, kuna Stasha, kuna tuseme kwamba Joyless, tunamsikia Joyless na yeye yupo. Kuna tuseme kwamba nani hapa, kuna Nyoka Girl. Katika hao wanawake ni yupi ambapo unamuonaga sana katika hivi vitu ambavyo umevitaja?
Yaani niseme kwamba ukiona nimetoa tu mmoja ndio sijawahi kumuona, basi wengine wote nawaonaga.
Wengine ndio kumbu.
Nimemtoa yeye tu Dogo Zu ndio sijawahi kumuona kwenye vitu vya hivyo.
Unaonaga sana. Neno moja kwa Dogo Zu.
Yaani tuendelee kuwa hivyo. Mimi nampendea hicho tu.
Unampenda sana.
Nampendea hicho tu yeye. Anajua kulinda brand ya usanii.
Labda pengine tuseme kwamba ile tabia yake amefunzwa na mtu ambapo anamiliki kama CEO wake.
Nampendea hicho. Labda na kama ule na mtu wake ambaye amemsimamia ndo anamfanya vile, basi aendelee kumfanya awe vile. Ndo anazidi kumbrandisha zaidi.
Ila labda pengine ushagapita mtaani ukasema kwamba Dogo Zuu pamoja na Nyago Mani kuna kitu ambacho kinawakutanisha kama mahusiano hivi. Ndio kinachomfanya Dogo Zuu asijihusishi sana na magenge yote yale ya kiuniuni.
Inawezekana, maana hata wengine mademu ambao nimekwambia na wenyewe utakuta ana mtu kabisa kwenye mahusiano ambaye ndo anafanya naye kazi. Ila ukimkuta sehemu ya starehe unamkuta na wanaume wengine tofauti na ule ambaye sisi tunajua ule pale wanafanya kazi na wanadate.
Na wanadate.
Ila Dogo Zu tunajua ana date kama ana date kama date ni vya kwao, mimi siwafuatiliagi. Kama ana date na Nyago sawa, ila yeye ni mwanamke. Ni mwanamke anaweza akawa na Nyago ila na wengine. Sasa hao wengine ndo hatujawahi kumuona nao hata sehemu moja.
Kwa nataka kusema kwamba mwanamke anaweza akawa na date na mwanaume huko akawa anaonyesha mapenzi yao hadharani kwenye platform na kumbe kuna wengine.
Na kumbe uko na wengine. Inawezekana sana.
Inawezekana sana. Hiyo ni siri ya nyinyi wanawake.
Tena mbona ni kitu kadogo sana.
Kitu kadogo sana.
Utakuta anazingizia tu yule pale ni mtu, unajua yule pale ndo mkubwa wangu nafanya naye kazi nini au mengi. Kuona wewe huku unakuwa tu unaishi naye kwa sababu unajua yule pale ni msanii, nini ngoja nipite naye humo humo.
Labda moja ni tabia zipi mbovu ambazo ushagawahi kuzionyesha kwa jamii ukakuja kujutia huku tuseme katika hizi siku hapa?
Katika hizi siku ngapi ngapi tabia ambazo nishafanya mbovu na nikajutia?
Yeah. Yeah.
Hakuna.
Hauna tabia yote mbovu.
Yaani mimi sijajutia, iziwe mbovu, ziwe nzuri. Yaani mimi shoti tu mimi sijutii.
Ni picha aina gani unaweza ukashikwa
Nikiwa uchi.
ukiwa uchi?
Video aina gani unaweza ukashutiwa ukiwa uchi?
Nikiwa uchi.
Kuona kata mambo yote ya kuwa utupu.
Ehe, vitu vyote naweza nikafanya ila tu nikiwa uchi. Uchi uchi. Au nimevaa humu. Au zile zingine siku hizi wanashika wameficha tu matiti hivi na hapa, zile siwezi.
Ni salamu ipi unaweza ukapokea kutoka kwa mwanaume ambapo sio mpenzi wako ama sio mtu ambapo unatarajia kuwa naye kwenye mahusiano?
Vipi mai?
Vipi maana?
Vipi wangu?
Hizo huwezi ukazipata kabisa. Tuseme kwamba ndio umeipata kwenye test, mtu kakutesti kwamba vipi mai, vipi wangu, jibu ambalo unarudisha ni jibu lipi?
Kwanza mimi sikujibu kabisa, nikujibu ili iweje? Nipone tu muda wadogo, yani mikono yangu mimi iume kukuandikia message hivi. Siwezi hata nikakujibu.
Ni vibaya sana. Labda ni sehemu zipi ambazo Mwajei huwezi ukapenda ushikwe na mwanaume ambapo sio mpenzi wako?
Sehemu ambayo siwezi kupenda nishikwe na mtu ambaye sio mpenzi wangu. Ba.
Hauwezi ukapenda kushikwe ubaya. Labda ni michambo ipi ambapo ushaga kutana nao mtandaoni ama mtaani ambapo iliwahi kukugusa sana? Tuseme kwamba kwa wale watu ambapo sasa hivi wana brandi ama kwa yule ambapo hana brandi ama kwa msanii yoyote yule ikakutokea akatokea tu kuongea hivyo ikawa imekugusa sana.
Mimi kuna neno kubwa ambayo mpaka sasa hivi watu wanaliongeleaga. Ilinanigusaga ila naamuaga tu kuvunga. Yaani nasema ya dunia yaache kama yalivyo.
Ni lipi hilo? Tulisikie basi.
Ya hiyo ya wengine wanakuaga wana comment video zangu picha zangu wananiita Mwajei Biambesi. Mimi hicho kinaniingiaga vibaya sana.
Mwajei Biambesi. Kinakuuma sana. Lakini we ni mtu ambapo hayo mambo hujawahi kushiriki.
Yaani sijawahi kufanya, labda nifanyiwe sasa hivi. Ehe.
Kuna video clip niwaga kuiona FB, Mwajei Mashepu akionyesha shepu yake na watu kwa comment mambo mengi sana. Labda kitu kama na kile kuonyesha shepu yako kwanza ilitokana na nini kwanza?
Kuhusiana na zile comment.
Yeah.
Kwa mimi sijichukulia zaga zangu kawaida tu. Maana kwenye ile video wengi walikuja inbox nini mambo mengi. Wakucomment wana comment vibaya, wengine wanakuja hivyo kama hivyo. Yaani kwa mimi kama mimi nafanyaga kile kitu ambacho kitanifurahisha. Kwa hiyo mimi nilifanyaga vile nikajua inanifurahisha. Na nikapost, yani sijapostiwa na mtu. Mimi mwenyewe tena kwenye FB yangu kabisa.
Yeah.
Nikapost na maana kilinichangamsha.
Sasa kuna comment fulani nilikutana nayo. Leo umefanya hiki kwa kuonyesha shepu yako, mwisho wa siku tutaona utupu wako. Sijui ulipokeaje?
Nilionaga tu kawaida tu.
Unaona.
Hata uone kwani mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Wewe wa kwanza. Lakini umesema kwamba uyapenda hayo mambo.
Ndio siyapendi, ila sasa yakitokea nafanyeje?
Tuseme tu ndio imetokea tu, tuseme kwamba ile tuseme kimakosa yani.
Ehe, ikitokea kimakosa fresh. Siwezi nikajiua, siwezi nikafanyeje, naona tu kawaida.
Tumalize na hii basi. Mtu kuposti picha ama video ya utupu inakuwa ni kimakosa ama anakuwa amependa kabisa?
Sijui kwa maana mimi sijawahi. Sijui, nina sifa hiyo ila sijawahi.
Haujawahi.
Ehe, nina sifa hiyo ila sija. Kwa hiyo sijui wale ambao wanafanyia hivyo kama wanafanya kimakosa, kama wanafanya wakiwa sahihi, kama wanafanyiwa, kama wanafanya wenyewe.
Ama kuna tamaa fulani tuseme za kifedha zinawaingilia wanakuwa wamefanya hivyo.
Na hiyo tamaa ya hela ndio inawapeleka wengi huko.
Hivi ni wapi ambapo unawajua washagawahi kufanya hizo tukio? Wataje basi.
Ni wengi sana, ni wengi.
Ni wengi sana. Labda unaweza kuwa wanatuona, watatuona na wanatuona muda huu hapa. Wataje wajisikie basi.
Hamna. Unajua mimi kitu kimoja mimi sitakagi ugomvi na mtu.
Neno moja basi kwa wanaofanya hivyo. Au utakaye ugomvi na mtu eh?
Niulize mambo yangu nitakujibu, ila ukiniuliza mambo ya mtu mwingine a. Maana mimi ni mtu ambaye najipendaga mwenyewe, najikubali. Kwa hiyo nimzungumzie mtu mwingine kama vipi? Mimi nina jina na brand, kwa hiyo nikimzungumzia mtu na yeye atabrandika kupitia mimi, ndio maana sitakagi kuzungumzia watu.
Ndio maana nataka kumzungumzia mtu.
Wanizungumzie wenyewe, ila mimi kuzungumziana no.
Ni star yupi wa mjini ambapo unapendelea kumfuatilia sana?
Nani sasa? Yupi wa mjini? Wasanii. Yaani tofauti na wa hapa kambini wa huko huko. Ni wengi sana. Ila wa kike ni Zuchu, Ruby, Nandy, Yami, hivyo kama hivyo.
Tumeona mastar. Tumeona hapa kwetu kuna kitu kimezuka. Wasanii mastaa hapa kwetu wamewakataza wake zao kujishughulisha na mambo ya social media. Wakati tukiangalia mastaa wa mjini kama akina Mario, akina Jux, akina Diamond wanakubali hilo swala. Kwako umelichukuliaje kwanza?
Ni ushamba tu hapa.
Ni ushamba tu.
Hapa kwetu ni ushamba.
Ni ushamba tu.
Ni ushamba, so wamezaliwa kiushamba ushamba yani.
Na wakakuwa
Oh, hawajiamini, wanahofia nini? Au wanaona wake zao watatongozwa. Au
sijui. Twende kwenye swala zima la Bembe to the World. Nani anatupeleka kwa sasa hivi?
nisiwe tu mnafi nyago.
Nyagomani ndio anatupeleka vizuri. Labda ni wimbo wake upi ambapo unaokumbuka na ambapo unaruka nao sasa hivi unaupenda sana?
Ile ambayo umepiga na nanili na ndo nani yule Chino?
Chino. Sorry.
Chino, sijui Chino, sijui na Chino na ile ya ndo nyimbo gani ile sijui Is My Time ni.
Sorry hapa hiyo time my nani my time.
Hizo nyimbo mbili.
Ni swali lipi ambalo unalikumbuka toka mwanzo mpaka hapa tumepoishia?
Swali kubwa ambalo nalikumbuka tu mpenzi wangu kanitumia message kwa sababu limeniumiza, lazima nilikumbuke hilo bwana.
Unalikumbuka sana eh? Hongera sana. Neno moja kwa mafansi wetu hapa.
Nawapenda pia, waendelee kuwafuatilia, nyinyi watu wazuri hivyo yani.
Na mafansi wa MWAJEY
Nawapenda pia.
wanakupenda. Bana, niseme kwamba siku ya leo nimeua kama hivyo. Ulikuwa nami Kudra behind the camera, akiwa my big brother Bo Wazi hapa, ikiwa ni media yako janja JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Niseme kwa kila siku unatugusia tu kipepo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakuwa unatisha zaidi na kushow love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram, utakuwa huwa zaidi. Niseme kwa siku ya leo, boom.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.